Edgar Mahundi, mimi ni meneja wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda ya Ziwa Magharibi. Ofisi ya kanda ya Ziwa Magharibi ipo Geita mjini na ofisi hii inahudumia mikoa ya Shinyanga, Geita na Kagera. Sasa kwa muda wa miezi mitatu kuanzia mwezi Julai, Oktoba, Julai, Agosti, Septemba na Oktoba, miezi minne tumekuwa tukifanya shughuli zetu za udhibiti kwa maana ya kusimamia na kukagua bidhaa tiba kwenye maeneo yote yanayojihusisha na biashara za bidhaa zinazodhibitiwa na TMDA. Kwa hiyo katika kaguzi ambazo tumefanya kati ya mwezi Julai na Oktoba, tulipita kwenye maduka ya dawa muhimu kwenye maeneo yote ya kanda ya Ziwa Magharibi. Tukabaini uwepo wa dawa hizi ambazo tunakabidhi leo, dawa ambazo haziruhusiwi kuuzwa kwenye maduka ya dawa muhimu ya binafsi. Dawa hizi ni zile ambazo zimeenda nje ya wigo unaoruhusiwa kisheria wa dawa ambazo zinatakiwa kuuzwa kwenye maduka ya dawa muhimu. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo ni dawa za serikali ambazo zimeibwa kwenye hospitali za serikali na zimeenda kuuzwa kwenye maduka hayo ya dawa muhimu ya binafsi. Kwa hiyo kisheria ni kosa kuuza dawa za serikali kwenye maduka ya dawa ya binafsi. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya dawa na vifaa tiba, katika kaguzi zilizofanyika kama nilivyoeleza kwa miezi minne iliyopita, tumebaini dawa zenye jumla ya shilingi milioni 19,263,500. Hizi dawa ni bora na zinafaa kwa matumizi. Kwa hiyo leo hii tunazikabidhi kwa mkuu wa gereza la wilaya ya Geita ili aweze kuzitumia kuwatibu wafungwa. Tunaamini kwamba wafungwa ni kundi la jamii ambalo kwa kweli linahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumeona ni vyema kuleta moja kwa moja hizi dawa kwa watumiaji au wahitaji ambao wanaweza kuzitumia hizi dawa. Na leo tunazikabidhi hizi dawa kwa mkuu wa gereza hapa kama nilivyosema, ili aweze kuzitumia kwenye zahanati ya magereza, lakini pia anaweza kutumia kuwahudumia wananchi wanaopata huduma za afya kwenye zahanati husika. Kwa hiyo niwaombe tu wale wauzaji au wamiliki wa maduka ya dawa muhimu wazingatie sheria ya dawa vifaa tiba, sheria ya dawa na vifaa tiba sura 219 ambayo kupitia kanuni ya makundi ya dawa inaelekeza dawa ambazo zinaruhusiwa kuuzwa katika maduka hayo. Wasiuze dawa ambazo haziruhusiwi, na endapo watafanya hivyo, basi mkono wa serikali ni mrefu, TMDA tutawafikia popote pale walipo, lengo ikiwa ni kuwalinda wananchi ambao sisi kama TMDA tumepata dhamana ya kulinda afya ya jamii.
Mrakibu mwandamizi wa magereza Jovin Biara Bujwina, mkuu wa gereza Geita, kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, nishukuru TMDA kwa kuichagua gereza Geita kutuletea dawa zenye thamani ya milioni 19,263,500 ili kuwasaidia kuwatibu mahabusu na wafungwa wa gereza Geita, lakini pia kuwahudumia raia ambao watafika kwenye zahanati yetu kupata huduma. Na kwa mujibu wa maelekezo niliyopewa, madawa haya yatakuwa ni bure kwa watu watakaofika kwenye zahanati yetu. Kwa hiyo niwakaribishe wana Geita wenye changamoto ya afya kufika kwenye zahanati yetu ili kufaidika na hii huduma na haya madawa tuliyopewa. Lakini niwaombe TMDA tena wakipata madawa mengine waweze kutupatia, kwa sababu sisi ni taasisi yenye watu wengi na wanaohitaji huduma za namna hii.